Wadau bana, dalali wenu leo niko hapa, nipo Chamazi. Bana, hii nyumba iko karibu sana na barabarani. Kutoka barabarani pale stendi Chamazi kwa Mkongo, Chamazi Magengeni, nikiongelea kituo kinaitwa Rastikadi. Kufika kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 3 ukitokea kituo cha kanisani. Ukitokea kituo cha kwa Mkongo kufika kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 4. Chamazi Magengeni ni dakika 5 kufika kwenye nyumba. Bana, hii nyumba yetu kama inavyoonekana, kwanza unakutana na kuna baikota pembeni ambayo ni chumba na sitting room. Hii hapa, hii kwa ajili ya kijana wako wa kiume. Nyumba kubwa yenyewe hapa ni nyumba yenye kumiliki vyumba vinne vya kulala, yenye dining room, sitting room, ina master mbili, ina vyumba viwili ambavyo ni vya kawaida. Hii nyumba ipo jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi ndipo inapopatikana. Kwa wale wasiofahamu Mbagala Chamazi, kama unaelekea uwanja wa Azam Complex ndipo unapokutana na hii nyumba, na hii nyumba ndipo mahara ilipo. Mdau wangu, nyumba ipo vizuri kabisa, nyumba ni kubwa, ina eneo zuri, ina mazingira mazuri, imejengwa vizuri kabisa mdau wangu. Thamani ya hii nyumba kwa pesa za Kitanzania inauzwa shilingi milioni 95. Kwa pesa za Kitanzania inauzwa shilingi milioni 95. Hii nyumba inamiliki ukubwa wa eneo square mita 650. Nyumba hii upimaji shirikishi unaendelea kufanyika kwa ajili ya kupata hati miliki ya nyumba. Mdau wangu, unangoja nini? Njoo ukutane na mimi dalali wako Nyakabindi Kigamboni, dalali wako Hakwea. Hakwea nikupokee nikupeleke kwenye hii nyumba ukapate kuangalia mjengo jinsi ulivyo. Mdau wangu, mjengo umekamilika, mjengo ni mkali sana, ramani ya kisasa. Yaani nikiwa naongea na wewe niko mazingira ya ndani ya fence na jimwambafai nazunguka, baadaye nakupeleka ndani ukapate kuiona. Niko ndani ya fence mdau wangu, kama inavyoonekana mazingira, nyumba yote iko ndani ya fence. Nazunguka kwenye fence, baadaye nikupeleke ndani mdau wangu. Nyumba ipo mtaani kabisa, nyumba ina mazingira mazuri, nyumba iko safi, nyumba iko sawa mdau wangu. Hii nyumba inauzwa shilingi milioni 95 pesa za Kitanzania. Nazunguka ndani ya fence humo mdau wangu, baadaye nikupeleke ndani ukapate kuiona. Nyumba iko mtaani, nyumba katika mtaa mzuri kabisa ndugu yangu. Hii sio nyumba ya kukosa. Hichi hapa ni choo ambacho cha public, lakini ni public ya nje kwa ajili ya wageni. Hii hapa ni chumba na sitting room ambayo ni baikota hii kama inavyoonekana na mazingira yake kama jinsi yalivyo mdau wangu, ambao ni master. Nitatoka hapa nitakupeleka ndani katika nyumba kubwa ukapate kuiona mdau wangu. Mazingira kama haya inavyoonekana pale ni getini. Kuna mvua mvua kidogo zinanyesha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuletea baraka na neema. Tukiwa tunafanya kazi huku mvua zinanyesha, hii yote ni moja ya tafutaji. Mdau wangu, napanda katika ngazi naingia ndani kwenda kukuonesha nyumba jinsi ilivyo. Sogea kidogo dogo. Bana mdau, kwanza hapa hii ni sitting room kama inavyoonekana. Sitting room hapa kubwa tu yenye mazingira mazuri. Hapa ni dining room. Dining kama panavyoonekana mdau wangu, nikisimama dining kule unakwenda unakutana tena na sitting room. Hapa napita katika corridor ndogo nakuja nakutana na jiko ile hapa mdau wangu, kama inavyoonekana jiko liko safi, jiko lina mazingira mazuri mdau wangu. Natoka hapa mdau jikoni nakuja mazingira haya na kupeleka katika vyumba, maana huwa mnakuwa mnaongea kidogo. Tachukua hii ni chumba kingine ambao ni master kama inavyoonekana mazingira wadau wangu. Hii ni chumba master. Master iko safi kabisa, master po vizuri. Natoka na kwenda katika chumba kinginecho. Mdau wangu, naomba unifuatilie vizuri. Hii ni public toilet kama inavyoonekana. Hichi ni chumba cha kawaida mdau wangu.
Ambacho hakina choo ndani. Hii ni chumba kingine cha kawaida ambacho hakina choo ndani. Natoka hapo mdau na kuja na kuleta kwenye chumba kinginecho ambacho ni chumba masters bedroom kubwa. Hii kwa ajili ya baba, hii master bedroom kubwa mdau wangu. Bana, ni jijini Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam Mbagala Chamazi. Jijini Dar es Salaam Mbagala Chamazi ndipo inapopatikana hii nyumba. Nyumba hii ipo Dar es Salaam Mbagala, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya, ndipo inapopatikana nyumba hii hapa mdau wangu kama inavyoonekana bana. Nyumba ina vyumba vinne, ina sitting room, ina dining room, ina master mbili, ina vyumba viwili vya kawaida. Nashukuru, asante mdau wangu. Nitakutoka nje nitakuonesha mazingira ya mtaa jinsi yalivyo. Bana, mazingira yetu ya nje kama yanavyoonekana mdau wangu. Mazingira ya nje kama yanavyoonekana. Huu ni mtaa wetu pendwa. Nyumba yetu ndo kama inavyoonekana mdau wangu, hiyo hapo hiyo. Huu ndo mtaa ambao unatoka kabisa moja kwa moja naelekea huko. Kija hapo unakutana tena kuna junction nyingine ya mtaa kama unavyoonekana. Yes, mazingira yetu ndivyo yalivyo mdau wangu. Nyumba hii hapa, nyumba kali, geti letu dogo hilo hapo tuloingilia kama unavyoonekana mdau. Nashukuru kwa kunifuatilia, asante.